Kulia wameongea sana kuhusiana na sensa. Mimi niwasisitizie mambo mawili tu kuhusiana na sensa. Moja, sensa hii ambayo inatufanya Songea tujulikane tuko wangapi, inatufanya kata ya Ruvuma tujulikane tuko wangapi, inanipa mimi mbunge wenu kazi nyepesi ya kwenda kuomba miradi ya maendeleo. Tukisema Ruvuma tunataka lami, swali la kwanza nitaulizwa, Ruvuma kuna wakazi wangapi? Huwezi kupeleka lami sehemu ambapo kuna watu wawili. Barabara ya lami ni barabara ambayo inatumika sana na abiria au mizigo. Sasa mmeomba lami hapa, nithibitishieni kwamba mko wengi kwenye sensa ya kesho. Nikienda kudai lami nasema hapa kuna wakazi 40,000. Barabara ni mbovu, nipeni fedha tukajenge lami. Kwa hiyo mambo ya maendeleo yanatokana na sensa, nyinyi wenyewe kuhesabiwa. Mwaka 2012 tulituana ndimu hapa, tukadanganyana, hatukwenda kuhesabiwa. Maumivu ndo haya yote. Vidole anaonyeshwa mbunge, anaonyeshwa diwani, kumbe wachawi ni sisi wenyewe. Safari hii tukubaliane, asiyokwenda kuhesabiwa huyo ndiyo mchawi wetu. Hataki maendeleo ya kata ya Ruvuma, hataki maendeleo ya mji wetu wa Songea. Tuna ndoto ya Songea kuwa jiji. Tunataka tuwe jiji ili tuweze kupata mgao mkubwa zaidi: hospitali, elimu, maji, barabara na miradi mingine. Ili tuweze kupata hivyo vyote lazima tukahesabiwe. Sensa oye!
Na Waziri wa Katiba na Sheria kwa msaada wa vifaa tiba hivi kama mnavyoviona hapa mbele. Kwenye maboksi humu kuna vifaa tiba vinaitwa oxygen concentrator. Hizi ni mashine kwa ajili ya kusaidia mgonjwa anaposhindwa kupumua.
Nyinyi ni Watanzania, mna haki ya kujiandikisha. Tarehe 23 tutoke kwenda kujiandikisha, tukae kwenye kaya zetu, na kama kuna wajomba zetu wako mashambani waje wajiandikishe ili kuirahisishia serikali maana ya kutoa huduma kwa wananchi wake.